Na mamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinashika hatamu kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Ninayekualika kwenye Mshike Mshike Viwanjani usiku huu mimi ni Hassan Ahmed, na kusihi tuwe sanjari kutokea sasa mpaka tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya mizunguko mitano ya ligi kuu ya NBC kumalizika kwa mnyama mkali wa mwituni Simba kukaa kileleni kwa msimamo wa ligi akiwa na alama 15, Bodi ya Ligi Tanzania imetoa tathmini yake kubwa. Imeeleza kwamba ushindani unazidi kuwa mkubwa na inaamini ligi kuu msimu huu itakuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Hayo yameelezwa na ofisa habari na mawasiliano wa Bodi ya Ligi Karim Boimanda akifanya mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Kwa tathmini ya haraka haraka imekuwa mizunguko bora na ambayo imeshaanza kutupa ishara ya namna ambavyo msimu huu wa 2023 2024 utakavyokwenda kuwa. Level ya ushindani imekuwa kubwa kuliko hata tulivyotarajia kwa hakika kabisa. Yaani ukitazama michezo hii ambayo imefanyika unaweza ukaona wazi kwamba kwa nini hii ligi inaimbwa, inaendelea kutangazika dunia nzima kwamba ni ligi bora miongoni mwa ligi chache bora hapa barani Afrika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ushindani ni mkubwa sana, lakini ushindani pekee si kitu kinachotakiwa kwenda peke yake. Ushindani unatakiwa uambatane na burudani. Burudani kwenye hivi viwanja imekuwa kubwa mno. Na sasa hivi tukiangalia hata coverage ambayo inafanyika kuhusiana na michezo ya ligi na matukio ya ligi na klabu za ligi kwa ujumla kupitia vyombo vyetu vya habari imekuwa kubwa sana, tofauti kabisa na msimu uliopita. Ligi inatangazwa, ligi inazungumzwa, ligi inajadiliwa hata kwenye vijiwe na maeneo mbalimbali ambayo wadau mbalimbali wa ligi kuu ya NBC wamekuwa wakiketi kujadili mambo mbalimbali. Unaona mijadala inahusisha NBC Premier League imekuwa na nafasi kubwa sana ukilinganisha na msimu uliopita. Kwa hiyo kwa kifupi mi niseme kwamba tumeanza vizuri. Tumeanza vizuri na hii ni ishara kwamba tunakwenda kuwa na msimu bora zaidi ya msimu uliotamatika, hata ukizungumzia masuala mazima ya usimamizi na uendeshaji wa michezo yenyewe ya ligi. Kwa kifupi tu nimalize kwa kusema kwamba tumeanza vyema na tuna hakika tutakuwa na msimu bora zaidi ambao umetamatika.
Wakati huo huo, Karim Boimanda amesema ubora wa waamuzi wanaochezesha ligi kuu ya NBC umeongezeka kulinganisha na misimu ya nyuma, ingawa amekiri kuwa kuna changamoto kwa baadhi ya waamuzi, hivyo wataendelea kutoa semina kwa ajili ya kuboresha viwango vyao.
Level ya waamuzi wetu sasa hivi imepanda ukilinganisha na misimu michache nyuma, lakini kwa sababu ligi inajadiliwa zaidi, kosa moja la mwamuzi linapata airtime kubwa, linajadiliwa na watu wengi, ndipo tunaona kama vile makosa yamekuwa mengi ama makubwa. Sisi tunaamini kwamba kutegemea jicho la mwamuzi si kitu rahisi sana. Wenzetu ambao walitangulia kwenye mpira Ulaya huko walishaondoka kwenye kutegemea jicho la mwamuzi, walihamia kwenye VAR kwamba sasa mwamuzi akisema hii ni penalty, twendeni tukaangalie kweli ni penalty. Kama kuna mashaka yote ile, tumuoneshe tena yule mwamuzi, tumpe nafasi ya kutazama tena kwamba je, kile kitu ambacho mimi niliamuru kwamba ni penalty, sahihi ni penalty? Nilisema ni offside, was that an offside? Anarudi anaonyeshwa clip, anatazama, anasema yes, hii kweli ni penalty. Anarudi anasema ni penalty, au hii si penalty. Anarudi anasema haikuwa penalty. Sisi hatujafika huko, hatuna uwezo huo kwa sasa, tunategemea mwamuzi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mwamuzi anaweza kawa perfect kwa 100%, sio rahisi. Kuna wakati mwamuzi atafanya makosa, lakini nirudi kuwakumbusha kwamba level ya waamuzi sasa hivi kupitia hizi semina na workshop mbalimbali ambazo zinaandaliwa na TFF kwa kushirikiana na Bodi ya Ligi, mafunzo mbalimbali wanaopewa waamuzi wetu viwango vyao vimezidi kuongezeka, lakini ubora wa ligi, kufuatiliwa kwa ligi, umaarufu wa ligi nao umeongezeka maradufu. Ndio sababu wanaimbwa sana. Na sisi tunarudi tunachukua makosa, tunarudi kwa kamati ya waamuzi, tunarudi kwa wakufunzi wetu wa waamuzi, tunawaonesha makosa ambayo yametokea viwanjani, wao wanayafanyia kazi kama wataalamu. Wakiyafanyia kazi, tunarudi uwanjani na maboresho.
Hicho ndicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo changamoto hizi tunaziona, mijadala tunaiona na tunapokea. Sisi tuko, milango yetu iko wazi, tunapokea ushauri, tunaangalia mapungufu, tunaangalia ubora, mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi ili turudi kuwa bora. Lakini watu wasisahau kusifia pale ambapo kuna vitu vizuri vinafanyika. Tusiwe tu tunajadili mapungufu, lakini ubora unapotokea, mambo mazuri yanapofanyika, watu tunayafunika, tunasubiri mapungufu ndipo tuyaimbe peke yake. Si sawa. Kuna nyakati waamuzi wetu hawa wanafanya vitu vizuri kabisa.
Eneo lingine ambalo Karim Boimanda amegusia ni ubora wa viwanja vinavyotumika kwa michezo ya ligi kuu ya NBC, akisema vingine vipo kwenye hali nzuri, lakini vingine vina changamoto, hivyo wahusika wanatakiwa kuboresha wakati huu ligi kuu ya NBC imesimama.
Unapokuwa na jambo zuri lolote, lazima kuwe na changamoto, na mara zote changamoto ndizo ambazo zinakusogeza mbele. Changamoto ambazo tulikutana nazo msimu uliopita ndizo ambazo zimetusaidia sisi kuwa hapa tulipo sasa hivi. Ukisifanyia kazi changamoto, unajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwa bora. Na nikianza na swala la viwanja, ni kweli sisi siku zote wimbo wetu ni kuhakikisha ligi bora inachezwa kwenye viwanja bora, na kwa bahati mbaya tumeshuhudia michezo miwili katika moja kati ya viwanja ambavyo vimeonekana vinakosa hadhi ile inayoendana na ligi, na tumeichukua hiyo changamoto, tumeifanyia kazi, na uwanja ule nikiutaja kabisa, uwanja wa Kambarage kule Shinyanga ulionekana wazi kukosa sifa zile za kikanuni pamoja na sheria namba 1 kati ya zile 17 za mpira wa miguu, na tuliwasiliana na klabu ambayo inautumia ule uwanja JKT Tanzania, tukawaeleza mapungufu na tukawaambia nini kifanyike, kwa sababu kabla ya hicho kitu ambacho kinapaswa kufanyika uwanja huo hauwezi kutumika kwa michezo ya ligi. Lakini ukiondoa huo, viwanja vingine vimekuwa bora, viwanja vimekuwa vinavyoendana na ligi, japo sitoacha kuzungumza na klabu zetu kwamba katika kipindi chochote kile ambacho ligi inakuwa imesimama na hata ligi ikiwa inaendelea, ni wakati mzuri zaidi wa kufanya maboresho kwenye viwanja. Kuboresha kiwanja ni jambo endelevu, si jambo ambalo linatakiwa lifanyike tu mara moja alafu liachwe. Kuboresha uwanja ni kitu ambacho kinapaswa kufanyika kila mara, kila siku.
Baada ya ligi kuu ya NBC kuchezwa kwa mizunguko mitano, mashabiki wengi wa Young Africans wamesema katika mechi zote tano ambazo timu yao imecheza, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi ni kiungo Khalid Aucho.
Mimi huwa namsifu Khalid Aucho kwenye defensive midfielder kwa sababu anakuwa akifanya kazi yake huwa hahami kwenye eneo lile la ulinzi, kiungo wa ulinzi haendi mbali sana, lakini pia huwa ana pasi ambazo zina connect kati ya midfielder ya juu na yeye ya chini vizuri sana kwa kuunganisha na Mudathiri. Kwa hiyo ni viungo ambao mimi wananivutia sana. Sasa kwa this time namchagua yeye Khalid Aucho kuwa man of the match, kama Mungu atambariki au wale watakao kuwa wanatoa zile tuzo wakiona itawapendeza wampatie tuzo yule bwana, ni mtu wa kazi.
Mchezaji ambaye mimi ukiniambia ambaye anastahili kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ndani ya timu ya Yanga ni Aucho. Yeah. Aucho ni moja ya wachezaji ambao hata wewe mwenyewe binafsi ukitazama kama hayupo kwenye mechi, basi hiyo mechi siku hiyo itakuwa ngumu kwa upande wa Yanga. Ni mchezaji ambaye anafanya majukumu makubwa sana kwenye timu lakini haonekani. Ni mchezaji ambaye anatupa matokeo ambayo lakini watu hawayaoni. Ni mchezaji ambaye anafanya kazi nyingi sana kwenye timu lakini watu hawayaoni yale matokeo ambayo anayaletea timu. Kwa hiyo Aucho kwenye timu amekuwa ni roho kubwa sana ya timu yetu.
Wanaonivutia ni wengi sana, lakini kwa moja kwa moja mimi nitamlenga Khalid Aucho. Kwa nini Aucho ni muhimili, ingawa watu wengi haimbwi. Unajua kuna ile mchezaji kuimbwa na nini, lakini Aucho ni funguo, Aucho ni kitasa, Aucho yeye ndo anairotate ile timu. Sasa naamuru iende hivi, iende hivi. Kwa moja kwa moja mimi ninge dedicate kwake kwamba hii anastahili yeye kwa wakati huu, japo kwamba tunaona kina Maxi wana perform, wakina Mzize, ila mimi for me naona Aucho anastahili zaidi kwa sasa.
Tugeukie upande wa pili wa shilingi. Mwanachama mwandamizi wa klabu ya Simba Mzee Saidi Muchacho amesifu kiwango cha kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama na mshambuliaji Moses Phiri katika michezo miwili iliyopita ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons na Singida Big Stars.
Nasema wachezaji wa Wa kule mbele kama Yefidi, umeona kama Chama, umeona siku ya mechi ya kule Mbeya, umeona na mechi ya juzi ya goli aliyofunga ile Chama, hawezi mchezaji yote kufunga goli kama lile. Lakini mambo fresh kabisa kwa upande wa Simba, mbele na nyuma. Kama kuna mapungufu kidogo nyuma, kocha bwana kila siku kama juzi kawatoa wachezaji wote wazuri, watu wakaanza kupiga kelele kwenye jukwaa, lakini baada ya kupatikana ile goli wakaona huyu kocha yule bwana kocha hawezi kuondoka kabisa.
Master Robertinho
Sasa hivi bwana Simba wanacheza mpira wa samba, wanacheza mpira wa dagno, umeona bwana, mambo fresh kabisa.
Kwa upande mwingine, mzee Saidi Muchacho anaamini Simba itaingia hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, huku akiwataka mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi Oktoba 20 mwaka huu katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League dhidi ya Al Ahly ya Misri, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Mimi nahakikishia wanachama na wapenzi wa Simba, sisi robo fainali kama kawaida, kama kazi kuingia robo fainali, na nyewe wenyewe mtaona maajabu hasa. Lakini kwa upande wa pili wa mtani, lile kundi waliopangiwa, Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe, moyo ukimkata ndio atajua kama wembe ni mkali. Wao walitaka kuja kwenye makundi kwa muda wa miaka 25 hawajaingia kwenye stage ya group stage. Sasa wameingia, wasilalamike. Umeona, wasilalamike kusema oh, kundi gumu. Maana washaanza kulalamika kundi lililopangiwa gumu, timu mbili za Waarabu, si nini. Umeona bwana, kila mtu abebe mzigo wake bwana. Sisi tubebe Simba mzigo wetu, na wao Yanga wabebe mzigo wao. Timu 64 katika Afrika zipo, lakini timu ilionekana katika ukanda wa East Africa ni Simba. Umeona bwana. Na sasa nakwambieni wanachama na wapenzi, njooni kwa wingi tarehe 20, mtaiona kwamba Simba ndio timu bora katika ukanda wa East Africa.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Ni kusihi mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuchagua kubaki nasi huku ukiendelea kuselelea matangazo haya murwa kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaangazia taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini TPBRC imetangaza kumfungia bondia mahiri nchini Hassan Mwakinyo kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 1. Uamuzi huo umetangazwa na katibu mkuu wa TPBRC.
Kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko. Ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter Pafu, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja Yaani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1.
Wakati huu Singida Big Stars inaendelea na mchakato wa kutafuta kocha mkuu mpya. Mashabiki wa timu hiyo mkoani Singida wametoa maoni yao kuhusu vigezo na sifa anazopaswa kuwa nazo kocha wao.
Mi nafikiri kwa mawazo yangu, kwa sababu Singida sasa hivi hawapo kwenye kombe la shirikisho, watafute kocha mzawa ambaye anaweza kawasaidia katika makocha wazoefu, mfano Boniface Mkwasa ama Juma Mgunda. Wale watu kwa makocha wa Kitanzania wanaweza wakawafanya wachezaji wetu wakaelewa zaidi. Nafikiri wasingeweza kutumia kocha wa nje kwanza, kwa sababu hawapo kwenye mashindano makubwa. Wangechukua kocha mzawa angeweza kuwabeba.
Wapo wengi wanaweza wakafiti, ikiwemo hata Mgunda mwenyewe sasa hivi hana timu. Yule anafiti kwa 92% Mgunda. Anaweza akafiti kwa hapa Tanzania. Ndio hivyo sema wabongo ndio hivyo waga tuaminiwagi, lakini kwa hapa yeye anafiti kabisa, tusipohangaika kwenda kutafuta makocha nje, Mgunda anaitosha kabisa kuipeleka Singida Big mbele.
Ni kutafuta kocha anayeweza kuendana na lugha, hata awe wa kigeni, aidha awe mzawa. Lakini tuna makocha wazawa wazuri tu. Kwa mfano kuna Kali Ongala alikuwa akifundisha Azam, kuna Kingi Kibaden, ni makocha wazuri. Kuna Mkwasa, kuna Mgunda, wako makocha wazawa wazuri ambao wanaweza wakaivusha Singida.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewataka wachezaji wa timu ya Pamba FC kujituma na kufanya mazoezi ya ziada ili kutimiza malengo ya mkoa kuwa na timu ya ligi kuu msimu ujao. Makalla amesema hayo alipotembelea mazoezi ya timu hiyo na kuonyesha kusikitishwa na matokeo ya michezo ya ugenini, huku akisisitiza kwamba hakuna namna ya kufikia malengo kama wachezaji na benchi la ufundi halitimizi wajibu wake kwa 100%. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Hii ni mara ya pili kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kutembelea mazoezi ya timu ya Pamba. Lakini safari hii ameambatana na wachezaji wa zamani wa timu.
Wachezaji wadogo zetu tunaomba mjitume sana. Maana tumeona mechi hizi mmecheza karibu tumewafuatilia. Tulikuwa Musoma, Shinyanga. Yaani mnacheza mpira yani mwanzo mpaka mwisho wa aina moja mbadiliki. Yaani kujituma. Mpira ni kulazimisha.
Kinachowaumiza wana Mwanza ni kukosa timu ya ligi kuu.
Tumekuwa na Pamba, tumekuwa na Toto, tumekuwa na Mbao, tumekuwa na Alliance. Zote hazipo. Kilichonisukuma kwamba kwa nini historia ya Mwanza inataka kupotea?
Kama ni aibu kwa kweli. Sisi leo hii tunabebwa na Geita kuja inaleta timu kuja kuangalia, tunaenda kuangalia mpira.
Mkuu wa mkoa Amos Makalla anasema ndumba ya kupanda daraja ni tizi.
Kuna wachezaji mafadha niletee mguuni, lakini Pamba pia nimewaona mafadha wapo wanakabia macho. Mabwana shamba huwa tunawaita. Yaani wewe unakagua tu hivi. Huwezi kuwa namba 6, namba 8 kama huwezi we mwenyewe. Kuna mazoezi ya mwalimu na we mwenyewe kuelewa position yako. Lazima ujiwekee mazoezi yako wewe.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha mchezo wa pool table kimefika salama jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini kushiriki mashindano ya All African Pool Championship yatakayoanza kesho Oktoba 11 na kumalizika Oktoba 15. Mwenzetu Akida Kilango ameambatana na timu hiyo na hapa anazungumza na mwenyekiti wa chama cha Pool Table Tanzania TAPA, Wilfred Makamba.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama, tumefika mida ya mchana tukaweza kupata usafiri wa kwenda Pretoria ambako kulipo ubalozi wa Tanzania. Tunashukuru Mungu tumepokelewa na kaimu balozi pale na wametupa baraka zote na wako pamoja na sisi na wametuahidi viongozi wake watakuja kushirikiana na sisi. Tunashukuru sasa tuko hotelini tunajiandaa na maandalizi ya kuanza tournament kesho.
Ukweli we are very well prepared kwa ajili ya mashindano haya, na sasa hivi hapa tunaenda uwanjani ili tuzoee meza, tufanye warm up kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kesho, na I'm very positive. Inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe tufanikiwe.
Kwa upande wetu wa Tanzania, kama Watanzania tunaahidi kutegemea mazuri, Kutokana kwamba na jinsi tulivyojiandaa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama wote kwa pamoja, timu nzima iliyofika huku tupo salama bin salimini. Tunawaahidi makubwa, waendelee kututegemea na waendelee kutuombea.
Mshike Mshike Finest Kida Kilango. Katibu wa timu ya Kandahari iliyopo kijiji cha Kazuramimba, halmashauri ya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, John Nyoni amesema moja ya malengo ya kuanzishwa kwa timu hiyo ni kufikia ligi kuu ya NBC katika miaka 3 ijayo ili kuchochea soka mkoani Kigoma. Nyoni amesema kuwa sasa timu inaendelea vizuri na mipango yake chini ya mmiliki ambaye ni mfanyabiashara na diwani wa kata ya Kazuramimba, Nuru Kashari. Taarifa zaidi na Jacob Roviro.
Imeanzishwa hivi karibuni na sasa usajili wake ukielekea kukamilika kwa ajili ya mashindano ya wilaya na mkoa. Hadi sasa ina zaidi ya magari mawili ya Costa na malengo ni kufika ligi kuu ndani ya miaka 3 kwa mujibu wa katibu wa timu Mwalimu John Nyoni.
Mpaka sasa mpango wa Kandahari FC ni kushiriki ligi kuu, ndio maana tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo tunategemea mwaka tuko ligi ya mkoa, na kama ambavyo nilisema mwanzoni, tunategemea mwaka tunachukua ligi ya mkoa, na baada ya kuchukua ligi ya mkoa tunategemea mwaka unaofuata tutainunua timu ya ligi daraja ya kwanza yoyote ile, imradi tusitumie njia ndefu kufika ligi kuu.
Hii imefanya timu hii kuwa na mechi nyingi za kirafiki ndani na nje ya mkoa, ikihusisha timu zilizowahi kushiriki ligi kuu ikiwemo hii ya Alliance ambao wametoka sare ya goli 1-1 uwanja wa Nyamagana. Kocha na wachezaji wanaelezea mwenendo wao.
Malengo yanaendelea vizuri, ingawa bado kuna changamoto ambazo labda kuna nafasi ambazo nahitaji kuziongeza, lakini bado naendelea kuzifanyia marekebisho ili kusudi nafikiri mpaka nitakapoingia kwenye ligi ili kusudi nione nimeshakaa vizuri zaidi.
Sasa wachezaji wenzangu kwanza wasibweteke na wasilizike haya matokeo na kufurahia kwamba tunasafiri tunaenda kucheza na timu kubwa tunapata matokeo kama haya, basi baadaye wakalizika. Naomba wajitume, wajue kwamba kuna kitu mbele ambacho wanakitafuta.
Kwa hapa Kigoma, timu hii imekuwa ikicheza mechi nyingi za kirafiki ndani ya wilaya mbalimbali. Lengo ni kuonesha na kujitambulisha kwa wadau.
Kwa jinsi timu nilivyoiona ni timu nzuri, ni mistake ndogo ndogo sana, lakini timu ina uelekeo.
Ni kwa kiwango gani malengo yatatimia ni swala zima la mikakati na utekelezaji. Jacob Ruviro, Uvinza, Kigoma.
Mara zote wanasema hata giza si shari tupu. Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Mimi ni Hassan Ahmed, asante na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.